Nikamuuliza mara ya tatu, wewe unanifahamu mimi? Akaniambia wewe unifahamu kamwe,
Ndio.
ila unakotoka sio kuzuri, angaza unakokwenda na kufuata huko.
Maneno yale yale.
Maneno yale hakubadilisha maneno,
Sawa.
kwa sababu nilikuwa nimejaa dharau na kiburi kutokana na ufahamu wangu na elimu yangu.
Mm.
Nikamdharau yule mtu, kaondoka, kamwacha.
Sawa.
Lakini nilipopiga kama hatua tano kwenda mbele, nilipogeuka nyuma sikumuona, sijali aliondokaje.
Sawa.
Basi haikunitisha sana hiyo. Nikafika sehemu za Soweto.
Mhm.
Nilipofika Soweto nikamkuta mke wake,
Coordinator.
coordinator.
Sawa.
Nikamwambia nimekuja kwa ajili ya kuonana na ndugu yangu yule. Akasema ametoka.
Mm.
Nikamwambia basi akija mwambie nimerudi, nimekuja, nitakuja tena kesho asubuhi kwa ajili ya kazi ambayo nimeifuata ambayo kesho tutaifanya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Akasema sawa. Nikaondoka mimi, nikarudi Unga Limited.
Mm.
Nikalala usiku saa 11 kabla asubuhi. Nikiwa nimelala nikasikia sauti kwa nje ikaita kwa sauti kubwa, ikasema, Rashid, unataka kuchoma makanisa yangu?
Mm.
Kabla ya kufanya jambo hilo nitakukamata. Nikashtuka.
Mhm.
Sasa kwa sababu nilikuwa ni muumini,
Mm.
hiyo sauti nayo nikaona kama ni ya kichawi vile.
Sawa.
Nikapiga astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nikajiprotect kwa dua ya kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun.
Mm.
Nikaisoma kama mara 5 hivi, yani kujiprotect, ulinzi.
Ulinzi. Sawa.
Basi hiyo sauti haikurudi tena.
Sawa.
Asubuhi yake saa 4 nikaenda kule kwa yule ndugu, nikamkuta, nikamwambia bwana, nimekuja kwa kazi.
Sawa.
Akaniambia sawa, ramani hii hapa na gari nimeshakodiwa tayari, Land Cruiser liko sehemu fulani, litakuja kukuchukua hapo hapo ulipo saa fulani, nikupeleke eneo la tukio saa fulani, kabla ya saa 2, yani kwa saa 2 hivi usiku.
Mm. Sawa.
Na ndege ndogo tumeshakodi
Yuko tayari.
iko tayari, ndio uwanja mdogo wa ndege Arusha pale. Nikamwambia haina shida. Mimi nikaondoka, nikarudi Unga Limited. Kufika Unga Limited, kaka yangu akaniambia, Rashidi, saa kuswali imefika, twende tukaswali swala la asiri, ile swala ya saa 10.
Sawa.
Nikaondoka mimi na kakangu tukaenda kuswali. Tulipofika msikitini kule akaniambia watu wameshaadhini. Sasa Rashidi, wewe unachotakiwa ni kutuswalisha.
Mm. Sawa.
Nikamwambia hakuna shida. Mimi nikaenda mbele, nikahirimia swala, nikasema nawaitu swali faradhi swala la asri albarakaati ya dalillahi taala limama, Allahu akbar, tabarakallahu taala, amina. Watu wakawa wanaitikia. Nikasoma dua, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Watu wakaitikia amen.
Amin.
Nikasoma sura nyingine, bismillahir rahmanir rahim, nakumbuka sana, wadhuha wal laili idha saja ma wadaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman fahawa wawajadaka alalan fa'ada wawajadaka ailan faaghna fa'amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nimezungumza haya ili mtazamaji asije akasema huyu anabumba.
Ndio.
Huwezi ukabumba Kiarabu hata siku moja.
Sawa. Iwe haiwezekani.
Kwa wanayejua watajua huyu ni kweli.
Sawa.
Nimesema hivyo, sikuwa na sababu sana kueleza hayo, lakini nimeweka hicho kipengele ili ajue kwamba nazungumza kitu ambacho nimekifanya.
Ndio, ndio. Wale wanaobisha.
Sasa mimi sitaki tubishane.
Sawa.
Mimi naeleza yaliyotokea kwangu.
Sawa.
Unaona? Basi nikamaliza kusalisha pale. Nilipomaliza kusalisha, nikarudi
Mm.
nyumbani kwa kaka yangu.
Sawa.
Sasa niliporudi nyumbani kwa kaka yangu, wakati narudi sasa kutoka msikitini, Nimebeba kitabu cha masahafu.
Mm.
Kitabu cha masahafu ni kitabu kikubwa.
Sawa.
Kitabu kikubwa.
Sawa.
Kwa sababu tu sijakiandaa, lakini kiko hapo nyuma yako, ningekuonyesha kilivyo. Unaona?
Sawa, hamna shida.
Unaona? Nikibeba kitabu cha masahafu natoka pale. Kama unaweza kuangalia kuna kitabu hapo, unaweza ukafunua kabisa nikuelekeze kilipo. Unaona? Hicho kiko, yes. Hicho ndio masahafu. Hichi ndio kina kitabu ambavyo hapa humu mna vitabu 30.
Yeah. Ah, sawa.
Unaona?
Kuna iko.
Hii ni Qur'an.
Mm.
Hii ni Qur'an.
Sawa.
Unaona? Sasa sio hichi nilichokuwa nimebeba siku hiyo, lakini nimebeba kingine chake ambacho kilikuwa na rangi tofauti na hii.
Mm. Sawa.
Basi nikiwa nimebeba kitabu kama hichi natoka kuswali, nimefika eneo linaitwa Soko Mjinga.
Ndio. Sawa.
Pale Unga Limited kuna sehemu panaitwa Soko Mjinga, ambapo ukipita hilo ndo unaenda nyumbani kwa kaka yangu.
Sawa.
Nimevuka ile Soko Mjinga, nimevuka wamama walikuwa wanauza samaki pale. Mbele yake kidogo kuna kona kwenda nyumbani kwa kaka yangu. Ghafla nikajisikia miguu yangu inalegea na mikono.
Sawa. Mm.
Nika kama nataka kupoteza fahamu vile.
Nguvu zinaisha.
Nguvu zinaisha. Ghafla tu nikajitukia nimeanguka chini.
Sawa.
Ufahamu ukapotea.
Sawa.
Sikuona tena kwamba niko wapi. Kilichotokea
Mm.
sasa, kumbe mimi wamenibeba pale mbele kwa kaka sijui.
Sawa.
Lakini ndani ya kuanguka kule nikawa kama nimelala naota. Yule mtu alionitokea jana yake akiniambia unakotoka sio kuzuri, angaza unakwenda na kufuata huko.
Mm. Mhm.
Akanitokea tena kipindi kile live sasa, nikiwa katika hali ile ya maono.
Sawa. Sawa. Sawa.
Akaambia, Rashid, nilikwambia unakotoka sio kuzuri, angaza unakwenda na kufuata huko. Angalia umeniudhi kwa muda mrefu, sasa umefika wakati wa kumjua Mungu wako wa kweli.
Mm.
Akachukua kile kitabu ambacho nilibeba akakitupa chini.
Sawa.
Akatoa kitabu kingine ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, maandishi kama rangi ya dhahabu, kimeandikwa The Whole Bible.
Sawa. Sawa.
Akaambia sasa utanitumikia katika neno hili. Wakati huo mimi nimepelekwa kwa kaka yangu.
Ndio.
Kaka yangu amekwenda kuitwa msikitini ambao nilikuwa nimemwacha.
Sawa.
Amekuja na ubani ananisomea dua
Ili ukae sawa.
ili nizinduke.
Uzinduke.
Wakati huo nikiwa katika hali ile,
Mm.
akapita mchungaji mmoja wa kanisa la Kilokole,
Sawa.
njia ya jirani na kwa kaka yangu. Sasa kuna dirisha pale, kaka alikuwa anamuona yule mchungaji.
Ndio.
Kaka akamuita yule mchungaji. Akamwambia, mchungaji njoo. Mchungaji akaenda. Alipofika pale akamwambia, ndugu yangu amepigwa na jini sokoni, namuombea aondokane na hali hiyo.
Ndio. Mm.
Mchungaji akanisogelea. Inavyosemekana, mimi kwa sijamuona.
Sawa.
Inavyosemekana akanisogelea, aliposogea akasikia kumbe nilikuwa natamka maneno.
Sawa.
Akamwambia kaka yangu, ndugu yako huyo akupigwa na jini, ila amekutana na nguvu isiyo ya kawaida.
Mm. Sawa.
Atakapopata fahamu yake liko neno atakalosema.
Mm. Mhm.
Haya. Imagine hapo ni saa 10:30 jioni, na siku hiyo inatakiwa kanisa lichomwe saa 2 usiku.
Ndio. Ah, sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa kuanzia saa 10:30 mimi niko chini ya ulinzi, nakuja kufufuka saa 2:30 usiku.
Mm. Muda wa tukio umeisha.
Umeshapita.
Mm.
Kuthibitisha ile neno kwamba kabla ya kufanya tendo hilo nitakukamata.
Sawa.
Basi nilipozinduka namna hii nikaona watu ni wengi. Yule mchungaji alikuwepo pale.
Mm.
Sasa nilipozinduka kaka akaniuliza, kuna nini kimekutokea ndugu yangu? Sasa badala ya kumwambia lolote ambalo nimeliona, mimi nikaa nasema tu Yesu. Yesu.
Mm.
Yesu. Rashid, Yesu ni nini?
Mhm.
Ambia Yesu.
Mm.
Yesu ni nini? Yesu. Basi nilipozungumza Yesu kama mara tatu hivi, kaka alikasirika.
Ah, sawa.
Alikuwa amevaa buti, akanipiga kwenye mguu wangu wa kulia hapa.
Mm. Sawa.
Nikaumia sana, kuna kovu mpaka sasa.
Sawa.
Naona. Basi nikaanguka. Akachukua glasi, alikuwa ananywa maji, akanirushia hapa. Na kovu mpaka sasa hivi liko hapa.
Ah, sawa.
Sasa nilipothibitisha mara ya tatu, yule mchungaji akaruka juu akashangilia sana. Akasema nilikwambia ndugu yako hakupigwa na jini, ila amekutana na nguvu ambayo si ya kawaida.
Sawa.
Basi kutokana na kitendo hicho kilichotokea pale, kaka akanifukuza usiku, nikaenda kulala sehemu nyingine. Asubuhi yake nikatoka mimi sasa nikachukua vifaa kwa kaka, kakataa. Unaona, akaniambia nitakuua. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikaenda stendi, nikapanda gari japokuwa ilikuwa kwa miujiza mpaka Dar es Salaam, nikarudi nilikuwa nimetoka.
Sawa.
Nilipofika Dar es Salaam ilikuwa siku ya Alhamisi.
Eh.
Sasa nikaenda nikalala nyumbani. Siku ya Ijumaa asubuhi yake, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, lakini nilikuwa nafanya biashara zangu mtaa wa Mazengo Upanga.
Sawa.
Kwa hiyo nikaenda kwenye biashara yangu pale kwenye duka langu mtaa wa Mazengo.
Mm.
Nikiwa nimetulia namna hii, kwenye saa 4 kasoro kidogo hivi, akaja kijana mmoja
Mm.
akaniamkia shikamoo kaka, nikamwambia marahaba. Akaniambia kanisani kwetu kuna mkesha.
Katamka tu.
Katamka tu.
Mm.
Ni mteja wangu siku zote anakuja hapo.
Sawa.
Kanisani kwetu kuna mkesha. Unapenda kushiriki pamoja na sisi? Nikamwambia mnakesha mkifanya nini? Sasa tunakesha tukimuomba Mungu na kumtukuza.
Mm.
Nikataka kumkatalia.
Sawa.
Sasa cha ajabu ni kwamba nataka kukataa, mimi nikakubali kama nitakwenda.
Mhm.
Akasema basi tutakuja saa 1 usiku.
Sawa.
Sawa. Sasa ilipofika saa 11 siku hiyo, nikasema walokole huwa wanasemaga kweli. Kwa hiyo nikiwasubiri mpaka saa 1 hapa hapa watanibeba.
Watafika.
Watafika. Na wakifika maana yake nimeenda kanisani. Hivi mtu kama mimi ustadhi niende kanisani kweli? Bado ninabishana na nafsi pamoja na yote yaliyotokea kule.
Sawa. Eh.
Bado nafsi ilikuwa inabishana na mwili wangu.
Sawa sawa.
Lile duka langu lilikuwa container. Nimelifungulia kwa juu namna hii.
Ndio.
Sasa kilichoshangaza siku hiyo, nimezoea kufunga ile duka kwa by simple tu.
Yeah.
Lakini siku hiyo container lile, ule mlango ulikataa kufunga
Ulikataa kabisa.
kabisa. Kila nikivuta hauji.
Mm.
Kila nikifanya hauji. Nikitoa engo ile haitoki. Mpaka saa 1.
Mhm.
Saa 1 grupu la vijana wanakuja. Walokole.
Mm.
Walipofika, wanafika pale eneo la dukani, mlango unaachia.
Ndio unakubali.
Ti.
Mm.
Ha! Nini kimetokea? Basi ndio nikachukuliwa mimi nikaenda mpaka kanisa. Wakati kwa kanisa pale shule ya msingi Mnazi Mmoja, inaitwa kanisa Mnazi Mmoja, mwaka 94 huo. Basi nikapelekwa kanisani pale nikiwa niko hambo hambo tu, yani sijielewi.
Sawa.
Hapo ndipo nilipoongozwa sala ya toba na nilipoelezea yaliyotokea. Kuanzia hapo sasa ndipo nikaanza, nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Nikakaa chini ya mikono ya wachungaji na walezi kwa muda wa miaka kadhaa mpaka nilipokuwa nimehitimu sasa, nikawa nimesimama kiroho. Hatimaye nikaanza uinjilisti, nikaanza uimbaji kwaya, uinjilisti, nikaja mpaka hatimaye leo ni mchungaji. Hiyo ni historia yangu kwa kifupi.
Amen, amen. Amen, amen.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia mtumishi wa Mungu, lakini ni kwa leo ni sehemu ndogo tu ambayo umetueleza namna ambavyo tukio la lililokufanya mpaka kupelekea kuokoka, Yesu kukuokoa.
Yeah. Sawa. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kabla ya hapo kuna maisha mengine marefu sana, yale ya elimu dunia.
Mengi tu. Yeah. Yeah, elimu dunia yapo, na tutakapopata kipindi cha pili nitaelezea utendaji wa elimu dunia, imani yake ilivyo, na pia nitaelezea ili watu wajue
Eh. Mm. Sawa. Ndio. Mm. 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 Ndio.
kwamba nguvu ya Mungu ikoje na nguvu ya shetani ikoje.
Mm. Ndio. Sawa.
Sasa tutakapoifahamu nguvu ya Mungu ilivyo, tutaona udhaifu sana wa shetani.
Mm. Sawa. Amen.
Unaona? Lakini pia tukifahamu
Amen, amen. Mm.
shetani alivyo, tutajua jinsi gani ya kusimama na kupambana naye.
Ndio.
Wakristo wengi au tuseme watu wengi sasa hivi,
Mm. Mm.
sijui mimi silaumu, lakini watu wengi hawajaelewa mbinu za shetani.
Sawa.
Hawajazijua.
Hawajazijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Sawa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sasa Wakristo wengi wanajua mapepo tu, majeshi, lakini hawajui falme na mamlaka, hawajui wakuu wa giza hili.
Sawa.
Sasa wanakwenda tu kushindana na majeshi yaliyotumwa.
Sawa sawa. Eneo moja, eneo moja tu.
Sasa hiyo ni wanafahamu eneo moja tu la mwisho. Yaani ni sasa na leo hivi hapa uondoke hapa wewe na mawe na bunduki ukapambane na mgambo.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini jiulize, mgambo mpaka waje kwako si wametumwa?
Ndio, ndio.
Yule aliyowatuma anajiamini zaidi kuliko na waliokuja.
Ndio.
Sasa kuna falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Sasa katika elimu dunia hii hiyo ambayo nimesoma, si ndio?
Ndio.
Hayo yote yamewekwa, na ndipo utakapojua asili ya majini ni nini. Watu wengine wanaweza kutofautisha kati ya pepo na jini, si ndio?
Ndio.
Na watu hawajui uchawi unafanyaje, nini nguvu ya uchawi, nini udhaifu wa uchawi. Uchawi una udhaifu mkubwa sana ukiufahamu, ila kama usipofahamu huwa unaogopesha sana, unatisha mno, unatisha mno.
Sawa. Unatisha. Sawa.
Lakini kama utakuwa umeelewa ya basi, kwa kipindi kingine tutakapopata muda, basi tutaelezea utendaji wake unavyoweza kufanya na nini cha kusimamia ili kushinda nguvu hizo za uchawi.
Ndio. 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 Amen.
Nguvu za uchawi ni roho inayotawala dunia.
Sawa.
Naona wala watu wasijidanganye, uchawi upo na unafanya kazi mno.
Ndio. Sawa.
Na leo hivi usije ukashangaa mpaka makanisani umo tu wachawi wako wengi makanisani na wanafanya vituko vingi tu.
Sawa sawa.
Sasa usipotambua utaliona tu kanisa linaondoa ile dhana ya kuwa kanisa, linakuwa ni pango la wanyang'anyi.
Sawa sawa.
Sasa hayo yote tutazungumza tutakapokuwa tumefika hatua hiyo na tutakapojaliwa kwa wakati mwingine.
Amen, amen. Barikiwe mtumishi.
Nashukuru sana.